Karibu tena tunapoendelea. Kifo kwa wale wasioheshimu Jumapili. Amri ilitolewa kote ili kuwaua watakatifu, ambayo iliwafanya kulia mchana na usiku kwa ajili ya ukombozi. Kama vile Nebukadreza mfalme wa Babeli alivyotoa amri kuwa wale wote ambao wasingeanguka na kuiabudu sanamu hii wauawe, hivyo ndivyo tangazo litakavyotolewa kwa wale wote ambao hawataitukuza taasisi ya Jumapili, wataadhibiwa na kutupiwa gerezani na kwa kifo. Hebu wote tusome kwa uangalifu sura ya 13 ya Ufunuo, maana inamuhusu kila mtu, mkubwa kwa mdogo. Wakati wa taabu unakaribia kuwajia watu wa Mungu. Hapo ndipo amri itatolewa ikiwazuia wale wanaoitunza sabato ya Bwana kununua ama kuuza, na ikiwatishia kwa adhabu na hata kifo kama hawaadhimishi siku ya kwanza ya juma kama sabato. Mamlaka ya dunia yakiungana na kufanya vita dhidi ya amri ya Mungu yatatoa amri kwamba wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watanaswa kufuata desturi za kanisa kwa uadhimishwaji wa sabato ya uongo. Wote wanaokataa kutii watakumbwa na adhabu za serikali na hatimaye itatamkwa kuwa wanastahili kifo. Ghadhabu ya mwanadamu itaamshwa hasa dhidi ya wale wanaoitukuza sabato ya amri ya nne, na hatimaye amri ya ulimwengu mzima itawashutumu watu hawa kuwa wanastahili kifo. 196 Matukio ya siku za mwisho. Ubarikiwe.